Alikuwa anafukia huyo kaburi.
Ulikuwa unafukia kaburi lakini ghafla ukaona unakimbia.
So ghafla mimi naona bado naona mbuzi wanarukaruka nini na watoto wanarukaruka. Tukasema hichi kitu gani watoto wanatafuta wanatafuta sungura. Baadaye naangalia naona tena mbuzi wanaruka, angalia hivi naona ni nyuki. Naona kwa bai kabisa fulani kila mtu angalia na anajitetea vipi. Sababu alishakuwa taa fulani pale. Nyuki na kila mtu anamng'ata. Yote kisha mazingira kishakuwa kuna nyuki tena. Hakuna mtu anaweza kusimama sasa kama hiyo. Sababu hakuna mtu anaweza kuwa na gadi ya kuzuia nyuki. Unaona hamna gadi ya nyuki.
Na katika tukio hili la nyuki hawa kuvamia mazishi ya Erick ama Eugene, kuna mtu ambaye umeweza kumuona ameathirika sana?
Kuna mzee mmoja ambaye nimemuona ameathirika sana, ameng'atwa sana, amekimbizwa hapo zahanati. Kuna watu watatu walikuwa wameumia, wameathirika sana hao nyuki. Kwa hiyo ni jambo ambalo sio zuri. Hatuwezi jua yule aliyong'atwa kipindi kile, hatuwezi jua madhara yake atakuwaje baadaye, atapona au la, itakuwaje.
Twende, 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 kuna mtu ameumwa hapa. Mtazamaji wa Global TV, kama uonavyo ni moja kati ya harakati ya kuwasaidia watu walioathirika na tukio, walioathiriwa na tukio hili la nyuki ambao wamevamia msiba wa Emilian Kwai maarufu kama Erick aliyetekeleza tukio la kumuua dada ya wakazi na yeye kuuliwa na wananchi wenye hasira kali. Lakini kabla ya kupata tukio hilo aliweza kushambuliwa na wananchi na yeye alimshambulia mamake kwa kumchoma kisu. Lakini msiba huu, mazishi haya hayajamaliziwa kwa sababu nyuki hawa waliovamia maziko haya imekuwa hatari kubwa. Watu ambao walikuwa wako kwenye maziko walishambuliwa sana na nyuki hawa, na sasa tunaona akipatiwa huduma ya kwanza, na mara baada ya kukamilika kwa huduma ya kwanza sasa hivi wanampeleka hospitali, na ndiyo kilichosimamisha shughuli za mazishi. Mazishi haya yameweza kusimama, hakuna kilichoendelea, na kila anayejaribu kurudi kwenda kumalizia anashambuliwa na nyuki. Kwa hiyo hakuna atakayeweza kuthubutu kufika katika makaburi haya kumalizia shughuli hizo.
Nyuki hata pale.
Sogea tukatoe ile sumu.
Kaburi alijai, linaweka udongo.
Atendeni tukamalizie na moto huo.
Ule haufiki, ule haufiki, anatakiwa
Kule bado wapo bwana.
Kaburi lenyewe alijai.
Ungemwaga. Bila vinani wewe.
Unaona?
Sindano unaziona hivi.
Kaburi alijai.
Halijaisha.
Alijaisha, alafu kila wakiweka udongo. Unaona, alijai, alafu lianza kuporomoka.
Alafu mimi ndo nimeshangaa kwa nini sasa imetokea hivi? Yaani kila udongo unazidi kutitia.
Sijui maana yake ilibidi asafishe kwenda moshi.
Ila kuna watu wanasema pale mwenyewe alisema atazikwa kikomando. Huyo yeye mwenyewe anasema mimi nitakufa kikomando na nitazikwa kikomando. Huyu marehemu mwenyewe atakufa? Nitakufa kikomando na nitazikwa.
Bado inabidi watu waende.
Si lazima kamalizie.
Hapo wale walichofanya unajua nini, wangelala chini.
Alafu nyuki zilivyotokea hazijulikani. Hakuna hata mzinga pale. Ni shujaa. Kwanza liliporomoka. Hujaona kale ka space kako hivi?
Na hii ikitokea kama mtu labda amepangiwa akazikwe nyumbani, mkalazimisha
Sisi kawaida zetu, huyu si binamu yangu. Kwa hiyo sisi labda ukute huna sehemu nyumbani. Kwa hiyo sisi tunazikata tunazika moshi. Sasa uamuzi wameamua wenyewe sababu babake alishafariki. Kwa hiyo uamuzi wametoa, tunashangaa tunamzika hapa hapa. Kwani hata alivyoua hivyo si akili, kwani alikuwa na akili vizuri jamani? Kwani Huyu nani aliumwa nyuki hivyo na hana nguvu anaweza akafa hivi.
Na si wanasema inaua. Mtazamaji, ni nguvu kazi hizo zikiwa zinachukuliwa, watu wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kuwasha moto ili sasa kumalizia kufukia. Lakini kila anayejaribu kwenda tunaambiwa wanarudi, wanarudi, hali imekuwa ngumu.
Wanarudi wakikimbia, hakuna kinachowezekana. Wamewasha moto, wamekwenda nao kule kumalizia shughuli za mazishi, lakini imeshindikana. Hakika imekuwa kituko sana, imekuwa vichekesho sana. Nyuki ambao hawajulikani wametoka wapi, linatitia.
Nyie mbona kuna mtu
Eh?
Amelala chini.
Jamani, yule anang'atwa yule, anashindwa kunyanyuka.
Ni mwanaume eh.
Apelekewe moto yule. Apelekewe moto.
Pelekeni moto yule kule.
Wamejaa juu ya kaburi.
Tulieni basi, itabidi mpaka baadaye.
Kaka, pale kuna mtu anashindwa kunyanyuka, alikwenda kwa mpelekeni moto. Yule pale kakaa chini, wamemvamia.
Yule pale kakaa chini,
Anajikunguta bado
atembelee magoti basi.
Ombe dua basi, mambo mengine yaendelee.
Yule kule apige maombi, mchungaji yule kule apige maombi, yule kule mchungaji yule kule apige maombi.
Ona kule na yule anawasha kule kwenye mti.
Aisee, hii
Wewe mtoto gari wewe.
Hapo wanafunzi
Wanafunzi nyinyi.
mwende nyumbani, sio mnakaa mnashangaa nyumbani.
Wamekimbia tena.
Yaani wanafunzi hao ndivyo walivyo. Na wanajua kabisa sehemu gani walipo.
Twende. Mazawadi. Ikilipuka Mazawadi. Kaenda wapi Dazwena? Dazwena ana begi. Nimemuona na begi lake. Begi la Ilali. Ndio. Mtazamaji wa Global TV, hao ni wachungaji ambao walikuwa wakiongoza shughuli za mazishi ya kijana Emilian maarufu kama Erick Kwai. Tunatamani kusogea kuzungumza nao watupe tafsiri ya kitendo hiki ambacho kimetokea hapa makaburini. Je, wao kwa maono yao ya dini, nini tafsiri ya hili tendo linaloendelea hapa? Mazishi yamesimama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.